Mimi nimeona pale mbele in 2022 Kenya yetu inaenda kugawanishwa kwa msingi ya makabila. Kunaenda kukuwa na ingine inaitwa sijui Hustler na kunaenda kuwa na ingine sijui inaitwa nini. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, tukipigia hiyo mrengo wa Hustler kura, Kenya nusu itafurahia na nusu itakasirika. Tukipigia mrengo huu mwingine wa machungwa, Kenya nusu itafurahia na Kenya nusu itakasirika. If we want a neutral person to bring Kenya together, all Kenyans together, that neutral person is Musalia Mudavadi. Apostle, sisi tuko na shida. Sisi kama chama cha ANC tuko na shida. Na tukikuja hapa ni lazima tuseme shida yetu ndio mtuombee. Najua wengi wenyu hamtaki niseme hii shida kwa sababu mnapenda, unajua kama uko kwa ndoa unapenda kufunika, hata kama bwana ako na shida unafunika. Lakini leo nimesema nitatoboa. Nitoboe nisitoboe? Apostle, chama chetu kimekuwa kwa ndoa. Ndoa ya miaka 5. Na hii ndoa tumekuwa tukipigwa ndani ya hiyo ndoa. Bwana yetu analewa, anakuja anatupiga. Hatupati chakula. Ile chakula kidogo tunapata anakula peke yake. Hata wakati tulikuwa tunatarajia sasa matunda ya familia inakuja, yule bwana yetu akapata mpango wa kando, akatuacha kwa mataa. Sasa Apostle, chama cha ANC kiko kwa kitu inaitwa abusive marriage. Ile marriage ya kupigwa na kunyimwa chakula na kutukanwa. Sisi tunataka tu tuombe tafadhali. Sasa sisi tumeona vision ambayo umetuhubiria, ukatuambia tuende mbele. Tena iko shetani fulani anatuambia turudi nyuma tena kwa hiyo ndoa. Mimi ningependa tafadhali utuombee leo ile ndoa ya NASA. Tafadhali Apostle utuombee party leader wetu asirudi huko. Let him focus for the future. Mtaombea Musalia Mudavadi.